Mamlakani gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu kupitia kura ya wawakilishi wadi na vilevile seneti. Kenya ilisema kwamba kumetokezea mwamko mpya wa kupambana na maadili na ufisadi miongoni mwa viongozi. Lakini kabla hapo walikuwa wamefika Naivasha wabunge na maseneta ambao wanatajwa kuegemea upande wa naibu rais William Ruto, ukipenda Tanga Tanga, na ukatokezea mitandaoni picha na sauti na kauli za watu kusema kwamba yaliyofuatwa kule yalikuwa zaidi ya mdahalo wa BBI. Haya yote yanatuelekeza katika maadili miongoni mwa viongozi wetu. Je, kuna mwamko mpya ama kuna siasa ndani hata kwa kung'atuliwa kwa Waititu kama ilivyotajwa? Ndio maana leo kwenye Kimasomaso tunajadili uongozi na maadili. Niko na washiriki wangu, niko na jopo langu katika muda usio mrefu tutakuwa na wajua. Mimi naitwa Lofty Matambo, karibu kwenye Kimasomaso. Kwanza tupate vidokezo.
Nilitumiwa baya na mwanasiasa, ambapo tukishamobilize watu saa ya kukupa malipo inakuwa story ingine. Though when it came to hiyo mtu anataka sexual advancement, kushusha bendera, hapo napo haingewezekana.
Katika kisa chake Hedrick Ingado, msichana wa Mathare, anavumbua uozo unaofanyiwa wanawake wanaotamani kufanya kazi na wanasiasa wa kiume.
Wanaume wengi hufikiria kwamba watoto wa kike wanapokuwa karibu na wewe wanapenda, pengine wakati wamekusaidia kazi wanapenda mpaka lazima mtajamiana.
Zungumza na lugha yako, simama kidete kama mwanamke, sema haya sio maneno ambayo yalileta katika afisi yako.
Haifai hata siku moja mwanaume kudiktetia mwanamke jinsi atakavyovalia.
Kwenye mada kuu leo tunalizamia swala la maadili na uongozi. Je, ni kweli wanawake wengi hushusha bendera ili wapate nyadhifa za uongozi? Na kwenye kimbwanga cha wiki, uwezo wa mwanamke na mwanamume unadhihirika wazi hapa.
Na msafi kabisa, tujue jopo langu, washiriki wangu siku ya leo, kabla kwenda kwenye kisa changu. Wa mwisho kabisa kule ni Irene Kendi ambaye alikuwa naibu kiongozi wa vijana ama wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi chini yake Babu Owino. Asante sana Irene Kendi kwa kufika, wanamuita mama yao. Katikati pale ni Babu wa Kasiaka, mshauri Radio Maisha Standard Group. Shukran sana Babu kwa muda wako. Alafu karibu nami hapa ni Julie Wanjira ambaye ni mmoja wa viongozi wa Women in Justice Center, kituo cha haki kwa kina mama kule Mathare, vuguvugu lile. Vile vile pia ni mwanafunzi wa vijana na anahusika sana katika masuala ya haki ya kijamii pale Mathare, Mathare Social Justice Center. Tunakuletea kimasomaso kutoka ukumbi huu wa KEMI, Kenya Education Management Institute. Hawa ni wahisani wetu pamoja na Vision Changers Kenya ambao wamefanikisha masuala kama haya kuweza kufanyika. Tupate kisa. Kisa chetu leo ni Hedrick Ingado ambaye mwaka 2017 anataja kutumika sana katika kufanya kampeni na kusaidia baadhi ya viongozi pale Mathare na maeneo mengine karibu na pale katika kutafuta uongozi. Lakini kisa chake kinashtua kueleza kwamba yeye na wasichana wengine ilikuwa wakati wa malipo ya ile kazi waliofanya, wanaambiwa kwanza washushe bendera nusu mlingoti ndo walipwe. Kulikoni? Tupate kisa chake.
Kwa majina ni Hedrick Ingado Mboya, najulikana kama Akothee na watani wangu. Au maybe mnaweza jiuliza Akothee ni nani? Akothee ni mwanadada ambaye anapenda sana ku socialize na watu, pia anapenda sana kucheza mpira. She's an upcoming feminist na pia ni mwanaharakati. Kisa changu ni pale ambapo nilitumiwa baya na mwanasiasa, ambapo ilikuwa mwaka wa 2017, ambapo tulikuwa tunaenda tunamfanyia kazi, tunamobilizia watu. Tukishamobilizia watu, saa ya kukupa malipo inakuwa story ingine. Si mimi peke yangu nilikuwa hapo, tulikuwa na wenzangu. Siwezi sema ilikuwa bad experience, but I learned from it. Though when it came to hiyo mtu anataka sexual advancement, kushusha bendera, Hapo napo haingewezekana kwa sababu unaangalia mtu mwenyewe ni mwenye umri mkubwa kushinda hadi babako. Sasa unaona hapo heshima kidogo inakuwa chini. Na kitu kizuri, hamna vurugu tulizua palipopote. Mimi siwezi sema nilifanya sana hiyo siasa, so singeweza kujutia kwa sababu mimi nili drop out of the way, kwa sababu vitu zingine ipi ukiangalia hazileti picha nzuri. Naweza ambia ule mwanadada ambaye ananitazama kwa siasa si kitu mzuri to some point. Ukitaka kutafuta pesa katafute na njia nyingine, kwa sababu pia wanasiasa si wazuri sana. Inaweza kugharimu pia maisha yako, unaweza kufia huko ukipiga kampeni juu pia vurugu huwa zinatokea. Pia ule mwanadada ambaye ameweka huko nje ambaye ana feel like haezi ongea akidhulumiwa, mi naweza mwambia it's high time sisi wanadada tuache kukandamizwa sana. You stand and speak out what you feel is good and what you feel is bad.
Ndo hayo mambo babu, viongozi tumetaja, tumeona kisa chake Ingado, na nafikiri wewe kama babu hata unashikwa na kinyee labda kuchangia hapo, lakini unaonaje tunaelekea wapi maadili na uongozi?
Wajua, ninajua nashikwa kidogo na kiwewe katika kuelezea, lakini naamini kwamba wanasiasa, unaposema jambo la maadili, mtu mmoja alisema hivi, maadili ni wakati ambapo wewe mtu binafsi unajipa nidhamu ya kukua kwamba huwezi ukakosolewa kwa urahisi, japo wewe ni mwanadamu unaweza ukakosolewa, lakini kuwa na maadili ni kwamba unaamua, ni maazimio ya moyo wako kwamba mimi kwa sababu ni kiongozi nakuwa na nidhamu ya kiwango hiki, na kwamba mimi nitakuwa nafanya mambo yangu katika ufasaha na katika maadili haya. Hiyo ndio maadili. Lakini utapata kwamba katika siasa zetu ni kwamba siasa zetu kidogo haziingiani na maadili sana, kwa sababu siasa zetu haziwi siasa ambazo ni mtu akisimama kwenye jukwaa atazungumza uzuri sera alizonazo. Utapata mtu amesimama kwenye jukwaa, badala ya kuzungumza sera anaanza matusi. Kwa hivyo siasa zetu ukizichunguza na kuwatizama wanasiasa kwamba pia hazioani na maadili. Ni kwamba ukiwa mwanasiasa tupa neno bila kujali unasema namna gani. La tatu, watoto wa kike wanapohusishwa katika kufanya kampeni kuwasaidia wanasiasa, nataka kusema hili kama mwanaume, na pia wanaume wengi hufikiria kwamba watoto wa kike wanapokuwa karibu na wewe wanapenda, pengine wakati wamekusaidia kazi wanapenda mpaka lazima mtajamiana. Kwa hivyo unapoona mtu mwanaume anapomuuliza mtoto wa kike baada ya kumsaidia kazi kwamba tujamiane, ni kitu kilicho kwa akili ya mwanamume kwamba mwanamke hatobisha wala hatakataa kujamiana na mimi. Kwa hivyo inakuwa ni kitu ambacho kipo, na unaona siasa zetu pia zina hayo mambo ya kwamba lazima kuwe na mambo ya nidhamu kidogo, maadili yanapotoka kuna mambo ya wamejamiana, immorality na nini yapo katika siasa.
Naam.
Kwa hivyo hiyo inaoana na siasa zetu. Kwa hivyo utapata kwamba hatuna,
Yaani kujamiana na uongozi na siasa
ni kama vinaoana, ni viachani, ni kama wanafika mahala pengine kwamba ni kama hongo.
haviachani.
Kuna baadhi ya watu wa kike
Ili upate kuteuliwa lazima ushushe bendera.
nipate kuteuliwa lazima nishushe, waona bwana, ili nipate kukufanyia lazima ufanye hivi. Kwa hivyo
Nipate cheti cha kiti fulani cha siasa kabla kuingia debeni.
lazima nifanye hivi, lazima nifanye hivyo. Kwa hivyo unapata kwamba siasa na maadili na kujamiana na sex ni kama mwana na mbeleko, haviachani.
Hapo hapo. Irene, kisa chake Hedrick ni kisa cha kipekee pale alipozungumzia mavipo lakini hatuvisikii. Anavyosema babu, uongozi wa wanawake kujamiana lazima kuwe pale ndo apate hivi vitu kama hivi viti na kadhalika na vibali.
Mimi kulingana na maoni yangu Lofty, nafikiri inalingana na mtu anachotaka. Kuna wale ambao ni simba kama mama yao. Mie ni simba jike.
Mama yao, eh?
Mie ni simba jike.
Tutajuaje wewe ni simba?
Utajua tu ukiangalia track record yangu ya uongozi. Kuna wale wanadada ambao wakienda pale mezani mahali kuna wanaume na ni siasa. Hata vile unavyotembea, vile unavyozungumza, ile ajenda uko nayo anaiangalia. Akutaki akukubali, Kuna pia wanawake wengine au wanadada ambao wanapenda wanasiasa sana.
Wanawapenda kwa njia gani?
Wanapenda, kuna wale wanadada, tunajua hivi visa Lofty. Kuna wale wanadada ambao pia pressure. Wale mambo ambayo mnaona kwa mtandao, kama mnaleta Vera Sidika ndio mentor wasichana, mwatakaje? Na Vera Sidika yeye afichi ndio mentors, ndio role models wa wasichana. Wale wasichana hawana mentors ambao ni kina mama. Na mimi nashukuru Mola leo kuwa na Bikobia kwa maisha yangu, sababu yule mama ni mwelekezi wangu. Unakumbuka kidogo tu nilikuwa very proud university. Yule mama nilikuwa hatari sana.
Ulikuwa hatari sana.
Mimi sikulala na mtu yeyote, lakini hao wanaume pia wana kasoro. Wakiona msichana, wale wanasiasa wa wanaume ambao wana kasoro fulani, sio wote, kuna wale wako na integrity na discipline iko juu sana.
Ati?
Mimi nimefanya na kazi na wanaume ambao ni wanasiasa, sitawataja majina, lakini wana heshima, wanaheshimu wanadada. Na kuna wengine wakiangalia msichana damu inachemka. Hata kabla msichana azungumze, hujui amekuja nini mahala pale, ushaanza kuchemka damu, kwa sababu kuna kitu inaitwa patriarchy. Our society is full of it's patriarchal. Wakiangalia tu mwanamke wanaona ni chombo cha kutumiwa.
Ni chombo cha ngono.
Ni chombo ambacho katika siasa, katika uongozi hawatoshi mboga. Wanafaa tu lazima umlaze. Kwa hivyo nasihi kina dada, through my own experience, zungumza na lugha yako, simama kidete kama mwanamke, sema haya sio maneno ambayo yalileta katika afisi yako, hii sio ajenda ambayo nileta. Na wasichana tukizungumza kwa hiyo lugha moja, wale wanaume watakuwa na maadili.
Irene, kabla usonge mbele tu, kuna ilichapishwa katika jarida moja hapa nchini la kila Ijumaa taarifa ya aliye kiongozi sasa hivi pale chuo kikuu cha Nairobi, Anne Mvurya, na akashirikishwa, akahusishwa na mwanasiasa mmoja ambaye labda tutamtaja, kwamba akikamatwa kwa masuala haya ya utovu wa maadili na ufisadi alikuwa naye katika eneo fulani ukanda wa Pwani, na ikawa ni gumzo kabisa. Alafu ikasemekana tena viongozi wa chuoni pale na wanafunzi wametumika kununua yale magazeti kuyachoma ili habari zisisambae. Maoni yako ni yapi kuhusiana na visa kama vile vinapojitokeza?
Wajua mi Lofty, kwanza hilo na hiyo gazeti sijaiona.
Naam.
Hiyo video mi sijaiona. Hayo maneno nimeyasikia. Na siwezi zungumzia mtu kibinafsi. Mimi kuna kitu inaitwa propaganda. Kuna wale ambao wakiangalia we ni kiongozi shupavu na we ni jike, watakupiga na propaganda. Mi sio mara ya kwanza, sio mara ya pili kupigwa na propaganda, lakini kwa moyo wako na kwa akili wako wajijua.
Mbali na hiyo propaganda, je, ni kweli nyie wanafunzi wa kike huwa mnatumika na wanasiasa kwa njia kama hizo mkiwa vyuoni?
Wajua kuna wale wanaume ambao pia wanataka wale warembo, unajua wanaitwa beauty with brains. Kuna wale ambao wanapenda kujihusisha nao wasichana aliye na bongo.
Mrembo aliye na bongo,
Kama msichana umekuwa kiongozi katika chuo kikuu, kaka, si kila mwanaume anataka kuwa na msichana ambaye ni kiongozi ana jina kubwa, twawajua wametufuata. Lakini kama dada kibinafsi, wewe ndio wajua mwelekeo wako, na ndio sababu unaona niliunda KUFS Lofty. Kenya Universities Female Student Leaders Association ilikuwa ya kupigana na janga kama hili, ambapo hata ma lecturer, sex for grades, they are real. Watu wamefanya research. Kwa hivyo watu wamefanya upelelezi, wamefanya research kwa hayo maneno. Kwa hivyo niliunda kile kikundi, hata kama sitobadilisha wale viongozi wa wasichana wote, kuna wale ambao watabadilika. Wengine hawajui, kama tulivyosema, kuna wengine hawajijui haswa. Kama huyu mwanadada alienda kufanya campaign, si ni ukweli mami? Upate hela zako uende nyumbani, lakini kuchukua hela zako, kuna mwanaume ambaye anakushikashika, analeta tabia muozo. Wasichana wengine hawana ile confidence, hawana ule ujasiri wa kusema sababu yule ni mheshimiwa. Waheshimiwa wengine ama wanaume watakutolea bunduki.
bunduki. Naam.
Akwambia, unaona, it's a crime scene.
Hapo hapo Kendi, Hedrick, Conrad, Julie, maoni yako kuhusiana na kisa chake Bi Ingado?
Mimi kwanza niliona hiyo video ambayo unazungumza kuihusu.
Ile ambayo tumeitaja pale ya ile kiongozi mmoja wa wanafunzi.
Na pia nimeona pia hiyo Sex for Grades documentary ya BBC.
Naam.
Na nadhani kwamba ni jambo la kuhuzunisha sana that kwamba ili wewe kama mwanamke kupata cheo unaweza tumia hiyo shortcut ya kulala na mtu.
Ukisema shortcut ni kumaanisha huwa ni hiari yao hawa wasichana na wakina mama.
Mara mingi naweza sema circumstances. But pia kuna blackmail kama ya Kodhe ni blackmail.
Akodhe ni Hedrick. Oh, ni jina la utani.
Hedrick, jina lake la mtaani ni
Naam. Ni blackmail.
blackmail, outright blackmail, kwa sababu wanahisi kwamba wana hiyo nguvu, na pia vile babu amesema kwamba mwanaume anadhani kwamba akikuapproach Hiyo Kiswahili ni for sex,
Kujamiana.
Kujamiana.
kujamiana, you're not going to kataa, unaenda kuitikia. I think that is extremely patriarchal to think that women cannot make independent decisions to say no to sex or to stand their own grounds. Na pia ni changamoto mingi sana ambazo wanawake especially, unajua tunaongelea wanawake kwenye university, hatuzungumzii wanawake kwenye kijiji, hata vijana kwenye vijiji
Na umejileta pale nyie kama Women in Justice na Vision Changers, vile visa vipo ama Ingado anawaonea hawa viongozi ambao walikuwa anawasaidia?
vipo, hawaonei hata kidogo.
Vipo.
Lakini sasa hata nchi yetu kufuata justice pia ni shida, na pia there's no trust in the justice system.
Ni shida, safari ndefu.
For example, babu pia amezungumzia kuhusu ule babu mwingine, tunajua kila kitu ambacho ilifanyika, ni kama hamna haki kwa mnyonge haswa. Yeah.
Naam, kwa hivyo unaona ni nani hapa anafaa kulaumiwa? Maanake umetaja kwamba ukitaja kwamba ni mazingira ma circumstances, ukitaja kwamba ni njia ya mkato, ni kumaanisha basi nyewe wasichana mnaamua mazingira yamenilazimisha, nataka kiti, wacha nitumie mkato.
Wanaume, kama hujaniekea bunduki hapa, kama umekuja umeniambia nataka kulala na wewe, nitaamua nataka kulala na wewe ama sitaki. Na pia mi naona hiyo ni kukuwa empowered. I can make a choice. I can decide. I'm not forced into it. Yeah, if I want to, I will. If I don't want to, I will not.
Naam, Babu, tumesikia taarifa nyingi sana na minong'ono kwamba kuna kiongozi fulani hangepata uongozi alilala na, kuna kiongozi fulani hangeteuliwa alilala na. Tukipata visa kama hivi vinaingia masikioni mwa vijana na watoto wetu, tunatengeneza jamii ya aina gani?
Wajua leo tunatengeneza jamii kidogo ambayo itaona kwamba maadili hayapo. Kuna kitu nataka niseme, unajua wanasiasa wana pesa na watoto katika vyuo vikuu na watoto wasichana ambao wanatafuta kazi. Unajua mwanasiasa akitaka kuwatumia, mwanzo kabisa atakuja kueleza watoto wa kike kwamba kazi ipo. Kwa nini watoto wa kike wanaanguka katika mitego hii? Ni kwamba wewe umetoka chuo, una karatasi, una hekima na elimu yote, alafu napata mtu babu hapa anakuambia sikiza, mimi nataka kuingia katika bunge la kaunti ama bunge la kitaifa, na nikishaingia wajua mambo mazuri tunazungumza. Sasa unajua watoto wa kike watakuja katika kufanya ile kampeni nami bila kufikiri kwamba mawazo yangu pia kwao ni yepi. Wataingia kwa sababu mwanzo nimewaahidi kazi. Pili, wanasiasa tunakuwa na pesa. Unajua wanasiasa wanamwaga pesa, wakati mwingine unashangaa hawa jamaa wametoa wapi pesa? Maanake za mwagwa tu. Alafu wewe uchukuliwe kama wewe ndio kiongozi wa kikundi, useme wewe unapewa pesa hizi, wewe ndio utazigawa kwa marafiki zako.
Naam.
Inakuwa ni rahisi sana. Lakini kitu ambacho nataka niseme Lofty ni hivi. Mwanamme unapofanya utafiti kumwangalia mwanamume yuko namna gani, wanasema kitu ambacho huwa mara nyingi katika fikra za mwanamume kabla afikirie kitu kingine chochote ni mwanamke. Mwanamume akiwa na wacha nikuje nipate vizuri.
Ati wasemaje babu? Naona ni kama sija kupata vizuri
Wanafanya hivi utafiti, wanasema kwamba kitu cha kwanza ambacho mwanamke nianze kwa mwanamke anachokipenda kutoka kwa mwanaume ni nini? Mwanamke anapenda upendo, cha kwanza.
Naam.
Katika vitu ambavyo ukiorodhesha vitu 10 ambavyo mwanamke anapenda, utapata kwamba mapenzi ni namba 1. Katika vitu 10 ukiviorodhesha ambavyo mwanaume anapenda, utapata cha kwanza anachopenda mwanamume kwa mwanamke ni ngono, sex. Kwa hivyo akili za mwanamume akifanya kazi mara nyingi sana ni rahisi sana wakati, because wanasema kwamba these are testosterone, watu ambao wanaongezwa na homoni ya testosterone. Kwa hivyo mkifanya kazi na wanawake katika ile changa changa changa, akishafika mahala akaona mtoto mrembo, asipokuwa mtu wa nidhamu na kujizuia, mara nyingi mwanamume ni rahisi kumuuliza mtoto wa kike kwamba vipi. Hilo ndo kosa la kwanza. La pili, sisi wanaume akifanya mtoto wa kike kazi na wewe mkasogeleana kabisa akawa karibu, sisi huchukulia kule kuwa karibu na mtoto wa kike kama msichana huyu ni rahisi wa kutongoza. Unaona? Na kumbe yeye amenyenyekea katika ile kufanya kazi na mimi amejiachilia. Lakini interpretation ya mwanamume anapomwangalia mwanamke huona amesogea karibu sana.
Kwa hivyo tatizo ni maumbile babu.
Ni maumbile bwana ya mwanaume. Sasa mtoto amesogea karibu sana.
Kwa hivyo tumwache aendelee na maumbile yake mwanaume ama tumfanyeje?
Sivyo? Sasa ndo nije hapa. Ndio maana yake kukawa na katiba ikasema kwamba ukitaka wadhifa wowote serikalini lazima kuna vigezo vya maadili.
Maadili, ibara ya 6.
Tatizo ni kwamba hatufuatilii kuangalia katiba inasema namna gani, tunapuuza. Manake hata wale waliotengeza wanapatikana wamo katika
Ile anasa.
Matatizo yale, ule utandu ule.
Aya, ndo wapo pale pale sasa.
Aha.
Unaona sasa kidogo tuna kidogo unafanya namna gani? Unalipa kisogo. Unasema sitaki kuangalia hilo.
Naam.
Sasa ni kama halipo lakini lipo. Ndio maana yake unapata kwamba maadili yanakuwa hayapo kwa sababu wale ambao wanataka kuitetea sheria ndio wenye kuvunja sheria.
Safi. Wanaoitetea sheria ndio wenye kuvunja sheria, wako katika utandu huu wa uongozi ama uozo wa uongozi. Ndio tunakuuliza, je, unahisi ni kitu gani huleta uozo katika uongozi? Sema nasi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Twitter @LoftyMatambo, @KTN News, tumia hashtag alama ya reli ile ya kimasomaso. Labda watu wawili kabla ya kuchukua pumziko, nichukue maoni yenu, mnahisi namna gani? Namuona pale Bikazo ananyosha mkono, mpe microphone pale tumsikie. Mabinti mmechanjwa leo. Naam.
Majina yangu naitwa Kadzo, na mimi siku zote huwa nasema nakata kote kote.
Wewe umegeuka msumeno.
Ehe.
Ehe.
Unajua mwanamume hawezi kukufanyia ngono na pengine iwa kurepu kama hujakubaliana na yeye. Na mmetaja neno linaitwa maadili.
Naam.
Hata kuongea ni maadili ya kutosha. Wewe mwenyewe kama vile watu wanavyofanya sales and marketing, mtu anajiuzaje?
Aha.
Mtu anaongeaje? Mbunge akufikie karibu, ni nini kimemfanya yeye akufikie karibu?
Umejitendekeza.
Mimi sijui wanapofikia, manake sijaingia kwa mbunge wala kwa meya.
Huja karibia mbunge wewe.
Lakini nataka nikuambie, na siku moja tulikuwa na kisa mahali fulani na tulikuwa tunaongea na malaya.
Naam. Kahaba.
Kahaba, samahani kama hilo jina sijui litaelewekaje.
Ehe. Naam.
Lakini alituambia kabisa, na natamani Kadzo uje usimame na mimi Koinange. Nikamwambia haitawezekana. Nikuonyeshe watoto wa university.
Koinange.
Sio sisi malaya mnasema tuko pale, wako pale. Na kisha wanaokuja sana ni wabunge, wachungaji na hata mabishop na mafadha hapo hapo. Ilikuwaje mpaka yakafikia pale? Yako wapi maadili? Mnyonge mnyongeni, lakini mpaka haki yake mumpe.
Sasa wamnyonga yupi na wampa haki yupi wewe?
Sasa ilifikia wapi mimi mwana wa kike nimfanyie mtu kampeni kisha aje aniambie sitakulipa na hivi, nitakulipa kwa hivi?
Naam.
Mbona sikujisimamisha mimi? Manake tukienda huwa tunasema mimi mbunge nataka tu chaguliwe, angalau kule kwetu tuweke stima, angalau kule kwetu tutengeneze barabara, angalau kule kwetu tuweke maji. Kisha warudi wamkumbusha kama alipata kiti. Sasa itakuwaje leo hii mimi nilienda kuomba barabara, nilienda kuomba maji, leo hii naambiwa anataka kiuno. Kiuno na barabara wapi kwa wapi?
Si kiuno kina kazi yake.
Na mambo haya yako kila mahali. Saa hii tunayaangazia kwa watoto wa university, lakini mambo haya yako mpaka katika makampuni.
Naam.
Mtu anataka kupandishwa cheo, anafanya ngono na mkubwa, anapandishwa anakuwa supervisor. Watangazaji nyinyi wenyewe mnahoji wanaume wa vyeo vikubwa vikubwa, wabunge, mwisho mnageuka mnafanya ngono nao.
Sisi
Sasa we niambie, manake yanafanyika kila mahali. Usiseme yalikuwa Jeriko, hata Yerusalemu yalikuwa. Nyinyi wenyewe.
Hata Judea.
Sasa ndo nikakwambia ulipoanza wewe haswa alifu be ulianzia wapi? Ndo nikakwambia siku zote foro kwao ni nyika. Unajijua ulikotoka Lofty. Hata saa hii ukilaza pua ikiangalia juu unajua utapelekwa wapi.
Ni kweli.
Sasa tunasoma ideology za uongo. Mbona hatusemi ule ukweli?
Haya. Haya, babu, asante sana Bikazo. Haya, tutaanzia hapo hapo tukisonga mbele, lakini kwa sasa niruhusu mtazamaji nimeze mate kidogo, manake mdahalo umekuwa mpevu huu, maadili na uongozi. Unatazama Kimasomaso, usiondoke, turejea muda si mrefu.